Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema kuwa utekelezaji wa mradi wa Nyanzaga unaotekelezwa na ubia kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya PSS Mining Limited kupitia kampuni ya Nyanzaga Mining Company Limited utakuwa kichocheo muhimu cha ukuaji wa uchumi wa taifa na ustawi wa wananchi katika kipindi chote cha utekelezaji wake. Amesema hayo leo Agosti 20 mwaka 2025 katika kijiji cha Sota wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, akiwa mgeni rasmi katika hafla ya utiaji saini makubaliano ya nyongeza kati ya serikali na kampuni ya Nyanzaga Mining Company Limited kwa ajili ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu kupitia kampuni ya ubia ya Sota Mining Corporation Limited. Katika hafla hiyo, serikali imesaini mkataba wa nyongeza na kampuni ya Nyanzaga Mining Limited kutoka asilimia 16 hadi asilimia 20 za umiliki wa hisa za kampuni ya ubia ya Sota. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Mavunde amebainisha kuwa zaidi ya shilingi trilioni 1 zinatarajiwa kuwekezwa katika utekelezaji wa mradi huo, hatua ambayo itasaidia kufungua fursa mpya za kiuchumi na kijamii kwa Watanzania, hususan wananchi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza na taifa kwa ujumla. Ameeleza manufaa ya mradi huo kuwa ni pamoja na ajira kwa Watanzania, kwani mradi utatoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa maelfu ya wananchi na hivyo kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira. Ushiriki wa Tanzania, ambapo serikali imeweka mkazo katika kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu kupitia utoaji wa huduma na bidhaa mbalimbali zinazohitajika kwenye mradi huo.